Jumaa nyingine tunakutana hapa. Hii ni Kizimbani na mimi ni John Deki. Tumekuwa tukikutana hapa na kukutanisha na watu mbalimbali kwa ajili ya kuzungumza mambo kadhaa yanayohusu jamii inayotuzunguka. Asante pia kwa Grace Product ambao ndio wadhamini wa kipindi hiki ambacho kinaluka na kukufikia wewe popote pale ulipo. Tumekuwa tumekutana na watu mbalimbali na leo namleta kwenu dada huyu lakini pia ni mama, ni Pilila Kavishe. Yeye ni mtaalamu wa masuala ya lishe, lakini tutajua mambo mengi ambayo yanahusiana na yeye, lakini kubwa zaidi ni masuala pia ya biashara. Tutazungumza masuala ya kujiajiri. Darasa utaipata hapa. Karibu sana Pilila.
Asante sana.
Naam. Tumeamua kukualika Kizimbani kuzungumza mambo kadhaa. Kwanza ni hili swala la lishe, lakini lishe tunagusa moja kwa moja kwenye matatizo ya ngozi, pumu ya ngozi. Wengi wanapata lakini hawaelewi kama ndo shida yenyewe. Na labda wewe kabla ya kuingia kwenye masuala haya ya lishe kwa ajili ya kuwasaidia watu kuhusiana na matatizo haya, nini kilikushawishi ukaamua kuingia kwenye sekta hii moja kwa moja?
Okay, kikubwa kwamba mimi pia ni mhanga wa pumu ya ngozi, na kikubwa ambacho watu hawakielewi ni kwamba kuna aina karibu 32 za pumu. Kwa hiyo familia yoyote yenye mtu ambaye ana pumu ni rahisi sana kupata hizi ataka ambazo ni zingine aina nyingine ndogo ndogo za pumu. Kwa watu wengi wanajua pumu ni ile tu kubanwa kifua, lakini kumbe kuna pumu zingine ambazo ni ndogo ndogo. Hata kama mtu unaamka asubuhi unapiga sana chafya, hiyo ni sehemu ya familia ile ya pumu. Kwa hiyo mimi kwenye familia yetu tuna ile allergy ambayo ni ukiamka asubuhi chafya na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ipo kwenye familia. Kwa hiyo nimekuwa ni mhanga wa kupata shida sana. Mimi zamani hata hereni nilikuwa sivai, kwa sababu nikivaa naanza kuwashwa, natoka maji, naumia sana. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vilikuwa viko vinaniaffect, vilimhangaisha sana mama, na bila kujua kwamba ni kitu gani kile ambacho kilikuwa kinatusumbua. Na baada ya kuanza hii project nimekuja kugundua watu wengi wanaamini sana kukimbilia KCMC kama hospitali ambayo ina madaktari wazuri sana kwa ajili ya ngozi. Kwa hiyo wengi ninaokutana nao sasa hivi wanakuambia nimeshaenda hadi KCMC. Kwa hiyo na mimi hata KCMC pia niliwahi kwenda. Kwa hiyo nilifika pale kupata matibabu ya chubu na vitu kadha wa kadha. Kwa hiyo niliteseka kwa muda mrefu na kilinihangaisha kwa muda mrefu sana. Lakini nilivyokuja kupata suluhisho, nikasema mimi nilikuwa natamani sana kuwa daktari. Nilikuwa natamani sana kuwa mtu ambaye nitaweza kusaidia watu. Nikasema sasa ninaenda kuanza project ambayo itawasaidia watu wengi katika ili swala zima la pumu ya ngozi. Lakini pia kuongezea ni kwamba mimi ni mama na pumu ya ngozi ukishakuwa nayo mara nyingi inarithishwa. Kwa hiyo kama mama nimemrithisha mtoto wangu wa kwanza, kwa hiyo sikupata shida naye. Kwa baada ya kujua tu niliweza kumsaidia mara moja. Lakini kama mama naelewa, mama mtoto akiwa anaumwa na mama na wewe unaumwa tu. Shughuli zako zitasimama, umeajiriwa, una biashara, utajikuta tu umesimama. Kwa hiyo nikasema nijikite niweze kusaidia hasa wakina mama ambao watoto wao wanateseka na pumu ya ngozi ili waweze kupata hii suluhisho ya kudumu sasa Ya tatizo hili.
kwa ajili ya tatizo. Labda tungeangalia dalili gani ambazo mama akimwangalia mtoto wake anajua huyu ana shida hii ya pumu. Kuna wengine wanaona tu labda ni ukuaji tu wa mtoto na waamini kabisa kama mtoto anaweza akawa pia na pumu ya ngozi.
Yeah. Dalili ya kwanza na I mean, dalili ambazo zipo nyingi sana. Lakini dalili ambayo unaweza ukaiangalia na ukaanza kujiuliza maswali ni kama mtoto anawashwa kwenye mikunjo, anapata vipele kwenye kona za mikono, miguu, shingoni, hiyo ni sehemu ya dalili. Lakini kuna wengine wanaanza kuota mapunye kichwani. Unakuta mtoto muda wote anaambiwa asiwe na nywele kabisa, awe amenyolewa kwa sababu ana madonda hivyo. Lakini pia tumboni, mgongoni unaanza kupata mavipele au unawashwa, anajikuna sana. Lakini kuna mwingine akiogea maji ya baridi anawashwa sana. Akiogea maji ya moto anawashwa sana. Au joto likiwa kali ngozi inaharibika. Baridi ikiwa kali anapiga sana chafya. Umeelewa? Mpaka unajishindwa kuelewa sasa huyu mtoto mimi nimweke katika mazingira gani? Tumeelewana? Kwa vitu vyote vile ni vitu ambavyo Vinaweza vikakuwa ni viashiria vya kuonyesha kwamba huyu mtu ana shida. Lakini pia pale ambako anakuta labda akiingia akivaa nguo ambayo imekaa kabatini, anapiga chafya, sabuni zenye harufu, manukato, au mtu akija amepulizia perfume au sabuni au hizi nini mafuta yenye harufu kali, vyote vile anakuwa anapiga chafya, ni viashiria tu vya kuonyesha kwamba kuna shida.
Mafuta.
Au vumbi likipita tu anakuambia huyu ana allergy ya vumbi. Hiyo ni familia hiyo ya pumu ya ngozi.
Kwa mtu mzima labda anaweza akakaa na pumu kwa muda gani na asijue kama ana pumu, na inaweza ikatoka kwa muda gani kama endapo atapata muda wa kupata ushauri na kwa ajili ya
Okay, sasa kwenye swala la muda gani ambayo itatoka inategemea na usugu, kwa sababu mwili wa binadamu umetengenezwa na chembe hai. Yaani mwili wako wewe mpaka hapo ulipo, tofali zote zilizokujenga wewe ndeki ni chembe hai. Umeelewa? Kwa hiyo inategemeana na usugu tena ule wa tatizo. Umeona? So kuna watu wengi sasa hivi ambao unakuta amezaliwa hakupata hizo changamoto akiwa mdogo mzima kabisa, lakini anakwambia labda wiki 3 zilizopita, miezi 4 iliyopita nimeanza kuona na washwa, na nikivaa labda nguo ambayo ni satin, anaambiwa tu avae cotton na vitu kama hivyo, anakwambia nimeanza kupata hizo of recent. Sasa mara nyingi mtu mzima anapopata zile changamoto ni kwa sababu pia chembe hai zimefika kwenye usugu. Staili tunaokula sasa hivi haina tena vile virutubisho ambavyo chembe hai zinatakiwa. Chembe hai yenye afya lazima ilishwe, itunzwe na uchafu utoke. Lakini sasa sisi chembe hai unakuta haipati vile virutubisho ambavyo vinatakiwa. Mfumo wetu wa kula, tunakula sana vyakula ambavyo baadaye vinaingia mwilini na kubadilika kuwa na sukari nyingi na mafuta mengi. Sasa baada ya muda chembe hai tu inachoka, matofali yako ndeki yanachoka. Umenielewa? Kwa hiyo ndipo baada hapo kama kulikuwa kuna traces zozote ambazo zilikuwa za hiyo, ni kwa sababu ulikuwa na kinga nzuri na chembe hai zilikuwa katika hali nzuri, ndio maana havikuibuka. Kwa hiyo unapokuwa umesha overuse sasa vinatibuka. Ndio unashangaa tu ukubwani miaka 40 umeanza kutitimka, unawashwa ngozi nini, ukifika unaambiwa hii ni eczema au pumu ya ngozi. Umeona? Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo vinaweza vikanani. Sasa ni kwa muda gani ambako itatoka inategemeana na ule usugu wa lile tatizo ambalo unalo. Inategemeana pia na ni tiba gani ambayo unaipata. Kwa sababu unakutana na watu ambao wanakwambia mimi nimetibia miaka 4 5, anakwambia kuna dawa akipewa anapona, baada ya muda mchache vinarudi.
Inarudi.
Kuna mtu anakwambia kabisa, anakwambia mimi pochi yangu haikosi dawa fulani. Umeona eh? Haikosi dawa fulani kwa sababu hiyo dawa ndio inanisaidia. Haikosi chubu fulani kwa sababu hiyo chubu mimi ndio inanisaidia. Na ameshajijua kwamba hivi ndio vitu vinavyonisaidia. Ni kweli vinakusaidia, lakini kumbuka kwamba navyo vile vimetengenezwa ambavyo vinaenda kuipa figo kazi ya kwenda kuitengeneza. Sasa ili uweze kupata tiba ambayo ni salama, ni lazima upate vitu ambavyo vimetengenezwa katika namna ambayo ni asilia, ili usije ukawa unaongeza tatizo.
Yes.
Kwa sababu katika vitu ambavyo vinashusha kinga ya mwili wa binadamu pia ni matibabu ya muda mrefu.
Matibabu ya muda mrefu.
Kwa angalia watu ambao wanakuwa kwenye haya matibabu ya magonjwa ambayo hayaambukiziki ya muda mrefu, kwamba anakuwa na sindano za kila mwezi, ana kliniki, anakuwa na dawa za kila mwezi. Mara nyingi kinga zao zinakuwa ni hatarishi. Kwa hiyo kama kinga inakuwa inashuka, matibabu yoyote ambayo unayotumia muda mrefu, haijalishi ni quantity au ni kiasi kidogo kiasi gani, as long as kinaingia katika mwili wako, either kwa kupaka au kwa kumeza, ujue ni kwamba unaihatarisha kinga yako ya mwili. Kwa hakikisha kitu unachokitumia kwanza kimethibitishwa na wanasayansi na kimekuwa ni asilia kiasi cha kwamba hakitokuletea tatizo baadaye.
Wengine labda wanasema pumu inasababishwa labda na kutumia kemikali, mafuta ambayo yanakuwa na kemikali, vipodozi ambavyo vina viambata sumu. Wengine wanasema labda ni minyoo ya muda mrefu. Hebu tuweke sawa kidogo.
Okay. So wengi wanaongea mengi, na nikwambie kitu kimoja, kuna wengi pia wana pumu ya ngozi na hawajui kama wanayo kabisa. Anajitibia tu na anajua tu mimi nina ugonjwa wangu fulani, dawa yake ni kitu fulani, inabidi niwe nacho ili niwe salama. Kuna mtu anakwambia mimi nikiwa nasafiri, hata mimi zamani nilikuwa nikiwa naondoka hapa kwenda Moshi au Arusha, lazima kuna dawa fulani niondoke nayo.
Ondoka.
Ikishafika pale himo tu na meza.
Kwa usalama wangu, vinginevyo sitolala. Tumeelewana? Kwa hiyo wengi pia wanakuwa hawajui. Umeelewa? Na mimi pia nilikuwa sijui mpaka nilivyokuja kupata hii elimu nikajua kwamba nini, nikachukua muda kusoma zaidi, ndipo nikaja kujua kwamba kumbe yale yote ni pumu ya ngozi. Kwa hiyo kwenye swala zima la kusema kwamba ni mafuta, si mafuta peke yake. Kuna vyakula. Mtu ambaye anakunywa ukiwa na hiyo pumu ya ngozi, mtu ambaye anakunywa vyakula ambavyo vina protini, akinywa maziwa anapata reaction, akila nyama anapata reaction, kila samaki anapata reaction, sawa eh? Akila nuts kama korosho, karanga anapata reaction. Kuna watu wote wanapata. Kuna wengine awali wanga, chapati, mandazi hawatumii hivyo vitu.
Yes.
Umeelewa? Zote hizo ni reaction ambazo mtu anazipata kutokana tu kwamba mwili wake tayari unapigana na ile hali ya hiyo
Kwa ajili ya hiyo pumu ya ngozi.
Na kwa kuongezea ni kwamba kinachotokea katika mwili ni kwamba licha tu ya kurithi pumu ya ngozi ni kwamba kama kinga za mwili zinaanza kuishambulia ngozi. Ndicho kinachotokea. Simple definition. Kinga ya mwili inaanza kuishambulia ngozi yako.
Ndio matokeo yake.
Ndio matokeo yake yote haya yanakuja. Sasa inategemea umepata umri gani. Kwa hiyo mtu mwingine anaanza kukwambia mbona mtoto ni mdogo, kwa hiyo unategemea kinga yake iwe kubwa. Ni kweli mtoto ni mdogo kwa sababu hajawa exposed kwenye masumu mengi kama ambao mimi na wewe tuko exposed sasa hivi. Unategemea mtoto wake iwe kinga yake iwe nini? Kubwa. Lakini formation ya mtoto inaanzia wapi? Tumboni.
Tumboni.
Mama, ulikuwa unakula nini ulipokuwa mjamzito? Umeelewa? Na wachekeshaga hawa watu wangu ambao wakija ofisini kwangu nawaambiaga, wamama wa siku hizi mimba zetu zina crave burger. Umeelewa? Mama anakwambia ni mimi napenda sana burger. Pepsi, yani mimi ndo navyopenda, chipsi. Umeelewa? Kuna vitu ambavyo yeye ndo anafanya nini? Anavipenda, vile vyakula ambavyo anavipenda. Na kwa bahati mbaya sikuwahi kukutana, labda wapo na hawajawahi kuja, na hawajawahi kuja labda kwa sababu walikuwa wanakula vizuri. Mimi sijawahi kukutana na mtu anakuambia mimi nilipokuwa mjamzito nilikuwa napenda sana mchicha na tembele. Sijawahi kukutana na hao. And probably labda wapo, ndo nachosema labda wapo. Lakini wengi hao wa mjini mjini kuna vitu fulani tunavipenda. Sasa hivi vile vyote ndio vinavyoenda kumjenga mtoto. Kwa hiyo mtoto wako anavyotoka tumboni, tatizo linakuwa limeanzia pale. Umeelewa? Kwa hiyo inakuwa limeanzia pale kwamba hata mtoto anavyotoka anakuwa tu kwamba yani tayari hana vile virutubisho fulani ambavyo vilitakiwa vimjenge kwa 100% akiwa tumboni.
Kuna wengine hawaamini kama mtoto naye anaweza akapata chunusi. Ile unakuaga nao ni lishe au ni ilikuwa ni shida ni nini?
Changamoto yoyote mtoto anayoipata inaanzia kwenye lishe. Yaani inaanzia kwenye lishe. Inaanzia kwenye lishe, lakini pia inaanzia pia kwenye vitu ambavyo mama umeviweka nyumbani kwako kuvitumia kwa mtoto wako. Vingine vingi vina viambata sumu. Umeona? Kuna mtu anaamini vitu fulani ndo vizuri kwa mtoto pia kwa kuangalia labda jina lake, yeye anataka atumie vitu vya class fulani, lakini pia bila kuangalia hivyo vitu vina madhara gani kwa mtoto baadaye. Umeelewa? Kwa hiyo angalia vitu ambavyo unavitumia wewe vina viambata sumu kwa kiasi gani, na mwisho wa siku ndio vinaenda kuleta ile changamoto. Kwa hiyo mimi ninachoamini ni kwamba changamoto yote mtoto anayoipata inaanzia kwenye sahani ambayo anapewa toka akiwa mdogo.
Akiwa mdogo. Hapo tuangalie kwa watoto zaidi. Kuna mama mwingine anakwambia mtoto wangu mimi siwezi nikanyonyesha miezi 6 kwa sasa. Yaani lazima nimpe vitu vidogo vidogo. Nitawezaje miezi 6 tu kweli ananyonya tu miezi 6? Hii kilishe koje kwa mtoto? Kuna vitu gani anavikosa endapo ataanza kupewa chakula mapema kabla ya muda?
Katika hili swali Ndeki, nikwambie kitu kimoja. Changamoto inaweza ikawa hivi. Kuna mama hawezi kunyonyesha kweli kwa sababu ya maumbo yake ya kibiolojia imeshindikana, au kutokana na yeye mwenyewe. Kuna mtoto anazaliwa mama naye anaondoka bahati mbaya. Kwa hiyo hiyo tunaelewa. Lakini kama mama anaweza kunyonyesha ni vizuri akanyonyesha. Lakini kingine kinachoongeza sasa hizi rate ambazo nazoziongelea za magonjwa ambayo hayaambukiziki, nikisema kama yani kwamba hamgusi mwenzie hapo akapata. Umeona ni kwamba hata mama ambaye ananyonyesha miezi 6 pia tunaangalia yeye pia anakula nini. Umeelewa? Kwamba yeye wewe unakula nini, kwa sababu unachokula wewe ndicho outcome ya mtoto anachoenda kukipokea. Umeona? Kwa hiyo kama unakula vyakula ambavyo vinasababisha sana gesi, Ni asilimia kubwa mtoto wako naye atasumbuliwa sana na masuala mazima ya gesi. Umeelewa? Kwa hiyo cha kuangalia pia ni kwamba kama yeye anaona kwamba hawezi kunyonyesha, je, anampa nini huyo mtoto baada ya yani hiyo kama substitute? Umeelewa? Unampa nini? Ni kitu gani ambacho unampa? Je, hicho kitu kina kuthibitisha vipi? Kwa sababu mtu atakwambia mimi nitakuwa ninampa labda matunda ya kutosha na mboga za majani. Swali, je, umelima wewe? Si tumeelewana eh? Wakulima sasa hivi wako katika era ambayo ni ya ujasiriamali na wenyewe, ili na wenyewe waweze kuuza wapate faida. Hawakujui wewe kwamba una mtoto wako mdogo anayetakiwa ale tikiti kwa sababu ni mdogo sana, kwamba hili nalo lina 100%. Kwa hiyo hatujui, wanaweka dawa za kukuzia, wanaweka dawa za kuzuia wadudu, likitoka hapo likiwa linaenda sokoni ili lisiharibike haraka linapakwa dawa. Kwa hiyo ni mfululizo tu, ni mfululizo mkubwa sana wa madawa ambao tuko exposed katika jamii ya sasa hivi ambao ni ya kidijitali. Kwa hiyo sasa mwisho wa siku pia inabidi wewe mwenyewe ufanye nini? Uweze kupima. Lazima uelewe kwamba hivi vitu sawa nampa viambata sumu viko katika hali gani. Kama mama huwezi kupima na unajua kabisa una uwezo wa kunyonyesha, ni bora ukanyonyesha hiyo miezi 6 angalau. Umeona? Lakini pia nimekutana na cases ambazo mtoto hajaanza kula kitu chochote na kaanza reactions. Siku hizi reactions za pumu ya ngozi zinaanza hata miezi 2 3. Anapata. Anaanza kuambia mtoto wangu anapata mpele, mtoto wangu anatoka maji kichwani kama madonda na vitu kama hivyo, anapewa tu chupa, baada ya muda zinaisha. Umeona? Kwa hiyo ni allergy. Lakini zile allergy na kukumbusha ni kwamba zinaanza na wewe unakula nini. Tumeelewana? Wewe unachokula kama mama ndicho kinaenda kwenye kutengeneza maziwa. Kwa hiyo yule mama mtoto atapata hizo reaction tu. Kwa sababu ana hizo traces, lazima apate. Kwa hiyo ni muelimishe mama anayetuangalia siku ya leo ni kwamba je, wewe unakula nini? Kwa sababu kama yule mtoto ukishaona anaanza kupata zile allergy, angalia ni kitu gani ambacho unakula. Lakini pia tafuta suluhisho ambalo litaweza kumsaidia mtoto, kwa sababu soon ataacha kunyonya, atakuja sasa kwenye ule mwango wa hivyo vyakula. Na protini ndio inayomkuza mtoto. Huwezi kusema nitaacha kumpa mtoto wangu protein kwa sababu inampa allergy. Protein ndio inamkuza mtoto. Atakuwaje kama humpi protein? Tumeelewana? Atakuwa ni mtoto wa aina gani ambaye humpi protein? Atashindwa kukua vizuri. Kwa hiyo itakuwa tena shida nyingine. Tumeelewana? Na ndio maana nikaamua kujikita sasa katika kusaidia katika swala hili.
Swala hilo. Mtazamaji, niko na Pilila Kavishe, yeye ni mtaalamu wa masuala ya lishe. Tunazungumza naye hapa. Mimi ni John Ndeki na niko na Pilila Kavishe kama nilivyokueleza, na tuko hapa kwa udhamini mkubwa wa Grace Product, wazalishaji na utengenezaji wa bidhaa asili ikiwemo dawa ya meno ya Zoazoa, lakini bila kusahau hivi sasa wana dawa wana sabuni ya kuogea Zoazoa manjano. Tutarudi hivi punde, usiondoke tafadhali eh. Yes, tumerejea tena. Karibu kama ndo kwanza unaungana nasi, hii ni Kizimbani, nami ni John Ndeki, niko na Pilila Kavishe, yeye ni mtaalamu wa masuala ya lishe. Tunazungumza naye, lakini hata kwenye biashara yuko vizuri. Sasa hivi labda tugeukie huko tuzungumze kuhusiana na biashara ya mtandaoni. Ndo imekuwa inawalisha wengi sasa hivi, na biashara ya mtandaoni ni nini hasa kwa mtu ambaye anakuwa haelewi kwamba huyu ananiambia biashara mtandaoni sijui digital marketing ni nini?
Okay. Kikubwa ambacho nakifanya kwenye network marketing. Network marketing ni biashara ambayo inamfundisha mtu kwenda kutengeneza system. System ambayo itamsaidia kuwa na distribution ya bidhaa. Umeelewa? System ambayo itamsaidia yeye aweze kusambaza bidhaa nyingi kuliko ambavyo angefanya akiwa yeye mwenyewe. Kwa hiyo kifupi tu ni kwamba unamfundisha jinsi ambavyo atatengeneza system itakayomfanya aweze kusambaza bidhaa nyingi na sehemu nyingi kwa muda ule ule. Tukiangalia matajiri, tajiri yoyote lazima anauza. Kwa ndeki kama hauzi wewe sio tajiri. Tumeelewana? Tajiri, tukiangalia matajiri ambao tunawafahamu hapa Tanzania wanauza, anauza kibiriti. Ukiamka asubuhi, nikikwambia Ndeki, kuanzia asubuhi mpaka sasa hivi unaweza ukajikuta umetumia vitu vya tajiri mmoja tu.
Mpaka ulivyoondoka nyumbani ukaja ofisini.
Mpaka kabisa.
Tumeelewana? Kuanzia kibiriti, sukari, si ndio? Chumvi, ikamaliza kama ukaikiwa mkate, si ndio? Ukatoka nyumbani ukaja. Tumeelewana? Ukirudi jioni utakutana na tambi, mafuta yaliyopikia na vitu. Kwa hiyo umeanza kunielewa sasa kwamba yani ni distribution ile.
Haya, nimeelewa. Okay.
Kwa hiyo ni namna ambayo tunakufundisha jinsi ya kutengeneza system ambayo itakusaidia wewe kusambaza bidhaa nyingi na kwa muda ule ule ambao tulionao, kwa sababu kila mtu ana masaa 24. Hakuna mtu ambaye ana masaa 400. Umeelewa? Kwa sasa inategemea ni jinsi gani unaitumia ile masaa yako 24. Na katika ile masaa 24 kuna muda inabidi upumzike. Kwa sababu mwili wote wenye afya lazima upumzike, ufanye mazoezi na upate lishe bora.
Upumzike.
Kwa hiyo lazima upumzike. Kwa katika haya masaa tunatoa masaa ambayo utapumzika, tunatoa masaa ambayo utakaa unakula, utatoa haya masaa. Lakini kuna yale masaa ya kutenda kazi. Sasa unatumia system gani ili kuweza kusambaza bidhaa zako?
Okay.
Ndicho kitu ambacho tunakiita network marketing.
Na network marketing, mtu ambaye anahitaji kuifanya anatakiwa aelewe lazima misingi ipi anatakiwa kuijua ili aweze kuifanya network marketing. Kwanza, yani sifa ambazo yeye mwenyewe akikaa sema nikitaka kufanya network marketing lazima labda nitenge muda wangu kufanya hiki, ni vitu gani ambavyo anatakiwa kuvifahamu?
Network marketing kwanza ni biashara ambayo ni rahisi sana ukilinganisha na biashara zingine. Nasema ni rahisi kwa sababu mimi nimetoka kwenye familia ya kawaida kabisa, kipato cha hali ya kawaida, na kikubwa kingine ambacho sijakwambia, mimi ni mwajiriwa. Ninafanya kazi kwenye kampuni moja kubwa ya simu hapa nchini, na hii ni fursa ambayo mimi naifanya kwa muda wangu wa ziada. Na kikubwa ambacho unachotakiwa tu kuwa nacho kwamba ni biashara ambayo hata mtu mwenye mtaji mdogo kiasi gani anaweza kuanza na akatengeneza biashara baadaye ikageuka kuwa biashara ya mamilioni. Ukilinganisha na biashara zingine ambazo mtu anatakiwa aende akakope milioni 10, aende akatafute mzigo, akitoka hapo akatafute frame, akitoka hapo akafanya nini. Kwa kikubwa ambacho mtu anatakiwa awe nacho ni utayari na uthubutu wa kufanya. Lakini kingine ambacho mimi napenda kumshauri mtu siku zote ambaye anataka kufanya network marketing, namwambia angalia kampuni yote halali ambayo inafanya network marketing lazima iwe na kati ya mambo mawili, iwe na bidhaa au iwe na huduma ambayo iko inaonekana.
Inaonekana.
Umeelewa? Lakini pia jaribu kuangalia historia. Hasa watu wamekuwa ni watu wa upepo, na ndio maana mwisho wa siku huko mtaani kuna wale watu wanakuambia network marketing ni utapeli, network marketing ni ujanja ujanja. Umeelewa? Lakini ukikaa naye chini ukamuuliza kwa nini unasema hivyo, atakwambia oh, mimi nilikuwa nimeingia, ilikuwa unaweka unapanda hela, alafu baada ya muda fulani unavuna. Hamna kitu. Bidhaa gani mlikuwa mnapanda? Unapandaje hela ili yote?
Yoyote, hamna kitu kama hicho.
Umeelewa? Kwa hiyo lazima uwe na kitu ambacho kipo kinaonekana. Tumeelewana? Kwa hiyo lazima uielewe tu ni kampuni aina gani ambayo unataka kuingia. Elewa kwa kiasi kidogo. Kwa kiasi kidogo uhitaji hata kwenda shule. Elewa bidhaa zake. Elewa historia yake kidogo. Ni kampuni ya muda gani? Kwa mfano mimi kampuni ambayo niko nayo ni kampuni ambayo iko ulimwenguni kwa miaka 63 sasa. Kwa hapa Tanzania iko miaka 24. Jamani, ina uhalali tu wote. Kwa miaka yote hiyo, kama ingekuwa ni kitu cha kufa, kingekuwa vimekuja vingapi?
Ingekuwa vingi, yes.
Kwa sababu vimekuja vingi, vimekufa, lakini hii bado ipo.
Oh. Wengi wamekuwa ni watu wa kukata tamaa sana. Yani mtu anaanzisha jambo lakini baada ya mwezi anaondoka tena anahamia huku. Unahisi kinachosababishwa ni nini? Huyu mtu anakumbwa na kitu gani kwenye akili yake?
Kikubwa kinachowapata watu ni makundi. Umeelewa? Cha kwanza, huyu mtu anakuwa hana lengo, hajui nini anachotaka. Unajua kuna mtu mwingine anaanza kitu kwa sababu ya upepo tu. Upepo ulimpeleka akajikuta yuko hapo, akaanza. Umeelewa? Hakuwa anajua nini ambacho anakitaka. Lakini akikaa chini akajua mimi ni nini ninachokitaka na ndio maana nikaamua kuanza hichi kitu, anajikuta anabaki pale. Lakini pia makundi, watu wanapenda tu kujifunza kwa kusikia sikia tu. Umeelewa? Unakuta mtu ameenda amesikiliza vizuri somo la biashara, kapenda, alikuwa na hela akaamua kuanza.
Kama kwanza.
Anakuja mtu mwingine anamwambia, hey, hiyo biashara ulioanza hata shangazi yangu alianza akashindwa.
Sasa aliyeshindwa shangazi yako, unaniambia mimi nimeshindwa, mimi shangazi yako. Sio, tumeelewana? Kwa hiyo watu wanapenda tu kusikia kutoka kwa watu ambao hawajafanikiwa.
Mm.
Yaani kwa watu tu maneno ambayo, kwa sababu kama wewe ulitumia akili yako ukaamua kuanza, kwa nini ukubali kuyumbishwa na watu wengine?
Mm.
Tumeelewana? Wewe ndio ulichukua muda wako ukakaa ukasikiliza kile kitu kuanzia mwanzo hadi mwisho. Kwa hiyo unajua kabisa ni nini ambacho niliamua kufanya maamuzi juu yake.
Mm.
Kwa hiyo ni ule utayari tu mtu ambao anakuwa nao, lakini pia ni ile kwamba ni malengo ambayo mtu ambayo unakuwa nao. Mimi kwa kuanza hii fursa nilikuwa na lengo. Mimi sikuanza fursa kwa sababu nilikuwa nahitaji afya. Hapana. Mimi nilianza kwa sababu lilikuja hitaji la kuwasaidia wadogo zangu ili waweze kusoma, kuwalipia ada.
Mm.
Kwa hiyo nilikuwa ninataka hela. Kwa hiyo nilisema nitaenda kuifanya hii biashara ili niweze kupata pesa. Kwa hiyo nilijikuta tu baadaye naanza kupata na elimu na elimu, baadaye nikaja kugundua hivi kumbe na mambo mengine ya kusaidia watu katika jamii yapo huko.
Mm.
Kwa hiyo nikajikuta tu niko mahali sahihi na na enjoy kulifanya hili jambo.
Ndio sahihi. Kuna watu tumeshazoea watu, ndio maana kinafelisha watu wengi sana kwamba akifanya kitu anahitaji apate feedback kwa wakati huo huo. Sawa, mtu akichukua simu yake akaweka kitu status, anaona watu wanajua tu, hamna mtu anayemtafuta, anatafuta, anakata tamaa. Huyu unamwambiaje?
Huyu kwanza nachotaka kumuuliza swali moja ni na yeye ameview vitu vya watu wangapi?
Mm.
Ameona mtu anauza frying pan, mapochi, vyombo, aliview tena akasumbua kabisa na kumsumbua. Shilingi ngapi? Huku akiwa anajua kabisa kwamba hata sina mpango.
Utajua bei akaondoka. Siwezi.
Yaani hata sina mpango wako. Eti unaona kabisa kwamba huyu dada anauza pochi, unajua kabisa mia mke wangu juzi nimetoka kumnunulia pochi. Hata sina mpango wa hilo pochi. Unauliza tu shilingi ngapi? Anakwambia, anambia basi poa, umeishia hapo. Kwa hiyo ndio biashara.
Mm.
Umeelewa? Yaani lazima mtu uelewe kwamba hii ni biashara tu kama ilivyo biashara zingine.
Mm.
Unajaribu kuanza, ukipita kwa mfano kama sehemu kama Mwenge, ukifika pale unaanza kuambiwa dada karibu usuke, dada karibu tengeneze nywele, dada karibu. Hivi unajua wale watu wako kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa, Januari mpaka Disemba, wale wadada wapo. Mimi kama dada nikipita napitaga tu, yani tena ndo sitaki kabisa hata aniguse. Tumeelewana? Lakini hawajawahi kuacha.
Mm. Kila siku na
Kila siku wapo. Unafikiri kwa nini wapo? Ni kwa sababu wana malengo. Wanajua ni nini ambacho wanakifanya. Mimi nisipopita wanacheza na namba. Sisi tunaelewana? Ataniambia mimi nitapita, atakuja wa nyuma yangu atapita, watakuja wa nyuma yangu wengine watapita, hata sita watapita, lakini atakuja mtu ataingia.
ataingia.
Mwisho siku atakuwa mfani amepata riski. Sasa watu wakitakiwa waelewe tu kwamba inabidi kucheza na namba. Ukiweza kucheza na namba ukajua kwamba hii ni biashara ya namba, basi mambo yanakuwa tu ni marahisi kuliko kuanza kufikiria kwamba mbona mimi watu wameview 30 82. Saa nyingine unajua kwenye hizo views za status kwa mfano, saa nyingine hata mtu anaweza ukawa unajua status inavyoenda zinapita.
Mm.
Saa nyingine hata wewe kumbe hata hujaona, lakini umeonekanika umeview, umehesabika kwenye viewers kwamba umeview.
Unajua. Eh,
Kwa hiyo hivyo vitu ambavyo ndio vipo na ndio inatakiwa sasa. Biashara gani isiyokuwa na changamoto?
isiyokuwa na ndo zinakuhamasisha.
Zile changamoto sasa ndo zinaleta ashki ashki zile, kwamba sasa niendelee kufanya nini, kukazana na kupambana.
No, okay. Swala la network, wanawake ndo wamekuwa wako mstari wa mbele sana kufanya hiyo network market kuliko wanaume. Unafikiri ni kwa nini?
Oh. Wanawake tuna uthubutu. Hata ukiangalia kwenye mambo mengine, hata ya makanisa, kwenye mambo mengine mengi, wanawake ndo tunaongoza. Wanaume wana lugha moja, wanasemaga wanawake ndo wanaweza kupelekwa pelekwa. Tumeelewana?
Mm.
Na hicho kweli ambacho watu wengi wanakuwa wanakiona na kukiamini hivyo. Lakini nikwambie ni kwamba ni kwa sababu mtu anakuwa, wanawake ndio wale wanakuwa na uthubutu. Mwanamke, mimi kama mama ninajua wale watoto ni wa kwangu. Hata kama baba yao yupo, anawahudumia, anafanya nini, lakini wale watoto ni wa kwangu. Watoto ni wa mama. Na ndio maana jamii ilivyo kwamba mtoto akiwa na akili utasikia mtoto ana akili kama baba yake.
Baba
Huyu mtoto akikengeuka tu kidogo kama mama yake. Mama yake hakumlea vizuri.
kama kumlea vizuri.
Umeelewa? Mama yake hakumlea vizuri. Mara nyingi hicho ndio kitu watu wanaishia kukisema. Kwa hiyo kikubwa ambacho mimi ninachokiona ni kwamba wanawake wanakuwa wako nje kule wanapambana.
Wanawake wanapambana na wanawake wengine wako katika hali ambayo wametelekezwa, umeelewa? Yuko analea wale watoto peke yake. Kwa hiyo akikutana na fursa ambayo inamhakikishia kwamba ataweza kusomesha watoto wake na kuhakikishia iwe jua mvua atapambana nayo, atafanya. Umeelewa? Lakini pia mwanamke kama mimi nimetamani sana kuifanya hii fursa kwa sababu nilikuwa natamani kustaafu mapema ili niwe mama ambaye nitakuwa na muda na watoto wangu. Simply that. Niwe na muda na watoto wangu. Kama mama niweze kufanya homework na watoto wangu. Kama mama niweze kuattend kama zile ni school events za watoto wangu, wanafanya presentation, wanafanya nini. Kama mama niweze kuwa na huo muda. Lakini nikiwa kwamba nimebanwa sehemu nyingine, na maana itakuwa ni vitu vingine ambavyo nitakuwa nashindwa kuvifanya kwa uhuru. Kwa hiyo sababu yangu kubwa kama mama nilitaka niweze kucheza nafasi yangu kama mama kwenye familia yangu. It is okay kwa baba kurudi nyumbani usiku. Hiyo tulishazoea. Hata mimi babangu alikuwaga anarudi usiku sana nyumbani. Lakini mama akiwa anarudi sana usiku inaanza kuwa alarm hata kwa majirani, eh? Yaani watu wanaanza tu picha ambayo inakuwa hapa inakuwa ni ya tofauti.
Picha ambayo inaanza kujitengeneza.
Tumeelewana? Kwa hiyo mimi naona wamama wengi wanapenda wafanye kitu ambacho kitawapa uhuru. Atafanya, baada ya muda atawahi nyumbani, ataenda kuwa na watoto wake. Lakini siku nyingine network marketing biashara unaweza ukaamua leo unafanyia sebuleni. Tuko kwenye ulimwengu wa digital era. Kwa kutumia simu yake akasema nitafanyia biashara nyumbani.
Nyumbani nakafanya.
Akakaa hapo akafanya biashara yake na akatengeneza hela. Jioni akakwambia nimepata 80,000 nikiwa tu nyumbani. Tumeelewana? Kwa hiyo ni kitu ambacho nimeweza kuona kwamba ni kitu ambacho wamama wengi wanaona sasa hichi nikikimbilie kwa sababu kitanipa mimi ule uhuru ambao naweza kutafuta hela kwa uhuru. Lakini pia ukishaweza kutengeneza system, ni biashara ambayo utaitumia, haitumii nguvu kubwa katika kuifanya.
Tukiwa tunaelekea mwishoni mwa kipindi, umwambie huyu Mtanzania kuhusiana na umuhimu wa lishe kwenye kulinda ngozi yake.
Okay, umuhimu wa lishe ni kwamba mtu yoyote ambaye anataka kuitunza ngozi yake, lishe haianzi kwa kujipaka, haianzi kwa sabuni, inaanza kuanzia ndani. Angalia unakula nini, chakula gani ambacho unachukula. Kama nilivyoongea mwanzo kwamba kuna namna ambavyo tunatakiwa tule, na hii ukiingia kwenye mtandao ukajaribu kuchukua muda kusoma kwamba ni maoni ambayo pia yametolewa na Shirika la Afya Ulimwenguni kwamba unatakiwa ule nafaka ambayo haijakobolewa kwa kiwango kikubwa, and then unatakiwa ule mboga za majani na matunda kwa kiwango kikubwa pia, and then protini kwa kiasi, alafu sukari na mafuta kidogo sana. Lakini tukiangalia sasa hivi jinsi ambavyo ilivyo, hata mimi kama mama na jinsi ambavyo tunaandaa chakula nyumbani, poti lile kubwa tunaweka wali mweupe, poti lile linalofuata linawekwa labda ni nyama, samaki, kale kadogo kabisa ndiko kanawekwa mboga za majani na matunda. Kwa hiyo hata ulaji tumeubadilisha. Lakini ule ulaji mwisho wa siku tunavyoula kwa muda mrefu ndio unaenda kuleta shida kwenye chembe hai zetu. Kama nilivyosema kwa mwanzo kwamba mwili wa binadamu umetengenezwa na chembe hai. Na ili chembe hai iweze kuwa na afya ni lazima iweze kulishwa. Na iweze kulishwa chakula chake kikubwa ambacho kinatakiwa kwenye mwili wa chembe hai ya mwanadamu inatakiwa iwe nafaka ambayo haijakobolewa, na kinachofuata ni mboga za majani na matunda. Lakini tukiangalia ulaji wetu sasa hivi tunakula sana vyakula ambavyo vina wanga mwingi ambao mwishoni vikiingia mwilini vinageuka kuwa sukari na mafuta. And then ni kawaida siku hizi mtu kwenda baa, kwenda hotelini kuagiza nyama kilo 1 afu akala mwenyewe, au kuku mzima akala mwenyewe akarudi nyumbani. Lakini kile kiwango chote hakihitajiki. Mwili unahitaji protini ndio, lakini kile ni kiwango kingi sana. Sasa tukirudi kwenye nafaka ambayo haijakobolewa na mboga za majani na matunda, pale ni mpaka daktari asisitize. Kuna baadhi ya vyakula siku hizi ukionekana unakula kwenye jamii watu wanaanza kuulizana maswali. Huyu ana ugonjwa gani? Ana kisukari, ana pressure, daktari kamshauri, ndio maana anakula hivyo. Lakini kumbe vile ndio vyakula ambavyo vinahitajika kujenga chembe hai zetu. Kwa hiyo kikubwa ambacho nataka ni kushauri mtazamaji unaye tuangalia siku hii ya leo, ni lazima uzingatie kitu ambacho unakula. Mboga za majani na matunda na nafaka ambayo haijakobolewa ni kitu ambacho kinahitajika kila siku na katika kila mlo ambao unaupata kila siku. Kwa hiyo afya ya ngozi inaanzia ndani. Angalia unakula nini. Unatakiwa uwe kunywa maji ya kutosha, unatakiwa unafanya mazoezi, lakini pia unatakiwa uwe unapumzika. Kuna watu hawapumziki kabisa. Unakuta akiingia kitandani anaanza kuwaza kesho nina rejesho, kesho sijui nina nini, nina vitu vingi. Alafu siku hizi kuna huu mtindo Mtu anaaga vizuri saa 3 anaingia kitandani, anaenda kulala, lakini anacheza na simu. By the time akija kugundua imefika saa 9 usiku. Kwa hiyo watu hawapumziki tena kama inavyotakiwa. Kwa hiyo kwa muda mrefu inaenda kuathiri afya ya ngozi yako. Kwa hiyo muonekano wa ngozi yako unaanzia ndani. Sasa watu wengi siku hizi wanaangalia tu vipodozi, anakimbilia kwenye sabuni, krimu na mafuta, akidhani kule ndo anakwenda kule kujenga ngozi. Lakini kumbe akianza kutibu ndani atapata yale matokeo ambayo anayahitaji na yanayohitajika katika ngozi yake.
Asante sana Pilila Kavishe. Instagram anapatikana kama Pilila Kavishe, eh?
Instagram natumika kama Suluhisho la Ngozi, hiyo ndo akaunti ya Instagram. Lakini kwenye masuala ya ujasiriamali, kwa sababu pia natoa elimu ya ujasiriamali, ninatumia akaunti ya kujiajiri na ujasiriamali.
Naam, unaweza ukamtafuta hapo na ukapata details zote jinsi ya kumpata, ukawasiliana naye kama una tatizo la ngozi lakini unahitaji kufanya network biashara hii, unaweza ukamtafuta pia, atakupa elimu njia zipi ambazo unatakiwa kupita ili na wewe usibaki tu nyumbani unalalamika kila siku unasubiri ajira. Wengi watoto wako chuo sasa hivi, wengi kweli kweli, na wanamaliza wanataka ajira na wao pia. Kwa hiyo unaweza ukakaa sana wakati kuna fursa nyingine za kuweza kujitafutia kipato ukaendelea na maisha mengine. Nikushukuru sana Pilila, na karibu tena siku nyingine tutazungumza mambo mengi, tutaendelea kuonana zaidi. Au una kitu cha kumalizia kuambia watazamaji wetu?
Labda tu ni kuongezea hapo ulichokisema kwamba watu wengi sana wanakuwa na mentality tu kwamba mimi nikimaliza chuo ninataka niende nikaajiriwe, then baada ya hapo, yani anaamini tu ajira ndio kitu ambacho kinaenda kumtoa kwenye maisha. Lakini pia mtu mwingine ambaye amemaliza chuo hana mtaji, na ni kweli tunakutegemea usiokuwa na mtaji, utatoa wapi hela? Huko kwa baba, huko kwa mama, unategemea nyumbani, kweli hauna mtaji, lakini ana simu nzuri tu, anaweka bando, na ndio maana kila siku yuko kwenye chats. Nikuhakikishie tu ni kwamba simu yako inaweza kageuka kuwa mtaji, ikaweza kukupa hela nyingi sana, kwa sababu ninao vijana ambao nimeweza kuwa enroll kwenye programu yangu ya vijana na ninawasaidia, wanatumia simu kutengeneza hela nyingi tu kwa ajili ya kubadilisha maisha yao. Na sasa hivi ile utango tango wa kuwaza kwamba anawaza tena ajira umeshamuondoka, anawaza tu kwamba mimi sitaki tena ajira, kwamba nitajitegemea. Kwa hiyo nikwambie tu unayenitazama siku ya leo kwamba unaweza ukaamua, ni swala la kichwani, umeamua. Amua sasa hivi kwamba mimi nimeamua kujibadilisha, nimeamua kujitegemea, nimeamua kufanya jambo, na wakwambia utatoka hapo na utaweza kufanikiwa. Asante.
Asante sana mtazamaji, huyo ni Pilila Kavishe, mtaalamu wa masuala ya lishe, lakini anashughulika pia na matatizo ya ngozi, hasa pumu ya ngozi ambayo wengi sana imewasumbua wakubwa pamoja na watoto, lakini pia ni amebobea zaidi kwenye masuala ya biashara. Unaweza ukamtafuta naye pia utazungumza naye. Tumekuwepo hapa kwa udhamini wa Grace Product, tunawashukuru sana kwa sababu wao ndio wamekuwa wanaendelea kukifanya kipindi hiki kiendelee kuonekana kukufikia popote wewe ulipo. Jina langu ni John Deke, asante kwa mpiga picha wangu Christopher Noel, naye anawasalimia kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na mimi namalizia hivyo hivyo, nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwaheri kwa sasa, tukutane juma lijalo.